Gavana na MCAs wetu, asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate.
Kesses chamgei. Hamjambo. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi kurudi hapa nyumbani. Sio Profesa Kindiki peke yake alisoma hapa, hata mimi nilisoma Moi University miaka 5. Kwa hivyo wengi wa hawa vijana mimi ninawajua vizuri na ninafurahia Mheshimiwa Rais, ile kazi ambayo tumeona hapa ndio kazi hawa wananchi walikupatia. Hawa wananchi wakati wa kampeni, Mheshimiwa Rais, uliwaambia unaenda kuwapangia kazi ili wapatane na pesa kwa mfuko yao. Mimi nimemsikiza vizuri yule kijana ambaye ametuelekeza pale ndani.
Anaitwa Terence.
Anaitwa Terence. Amesema kila mwezi yeye ako na shilingi 50,000 na zaidi kutumia kwa kompyuta. Yeye hategemei wale kina Omtatah na wengine wanalipa watu pesa kidogo, wanaambia enda mchore rais kwa makatun kule kwa TV. Kazi ya ujinga sana. Kwa hivyo mimi nawashukuru vijana wa Kesses ambaye nyinyi mmekuwa kielelezo kizuri kwa Kenya mzima kwamba tunaweza kimaisha bila kuwakosea heshima wa Kenya wenzetu. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi naungana na viongozi wengine kukuomba kabisa, tafadhali hii shule yetu ya Moi University isizame kama wewe ni rais wetu, tafadhali. Sasa unajua wengine wetu tutasema tulisomea wapi shule yetu ikizama. Kwa hivyo mimi nakuomba weka pesa kwa Moi University, ondoa ufisadi, weka uongozi mzuri ili wananchi wa hapa Kesses waweze kumanufaika. Mwisho Rais, mwisho kabisa, mimi nataka kuwauliza wananchi wa Kesses, serikali ambaye wa Kapseret, sorry, wa Kapseret na okay, kweli Kapseret, ningependa niwaulize hivi, serikali na nyinyi mko na fujo tu kama mbunge wenu, kumbe ni tabia tu iko hii Kapseret. Nasema serikali ambaye inajenga barabara, inatengeneza stima, inashukisha bei ya chakula vile rais ameshukisha, ni serikali ama si serikali? Ndio mlichagua, mnaipenda, mtaitetea, mtasimama naye. Ruto anatosha, atoshi? Kwa hivyo wale wa kusema must go, hao ndio wataenda ama ni rais? Wao ndio wataenda. Asanteni sana na Mungu awabariki.